Okay, happy Sabbath.
Happy day.
Sabato ingine ya furaha Bwana ametukirimia kwa sababu ya neema yake, na wasalimia na salamu ambayo tunasalimia watu ya kwamba anasema amani ya Bwana iwe na Iwe nasi.
Iwe nanyi.
Ya amani hii ya Bwana ndio zawadi kubwa ambayo Yesu alikuja kutupea, na amani hii ni tunda ya mti ambayo inaitwaje? Utakatifu. Soma Romans 14:17 nasema kwamba ufalme wa mbinguni sio kula na kunywa, bali ni righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Yeah, na hii so peace is a fruit ya mti ambayo inaitwa righteousness. And what is righteousness? Righteousness, Psalms chapter 119 verse 172 nasemaje? All your commandments are
Righteous.
righteousness. Kwa hivyo peace ni matunda ya kushika amri za Mungu zile 10.
Za Mungu.
Katika kitabu cha Isaya 32 verse 18 nasema, laiti mngalisikiliza sheria za wangu ndio amani yenu ingekuwa kama mto wa maji. Lakini sasa ndio tushike amri za Mungu, tunahitaji amri za Mungu, tunahitaji righteousness iwe ndani yetu. Isaya chapter 51 anasema kwamba watu wa Mungu ni wale ambao sheria ya Mungu imeandikwa ndani yao. Na nani anaandika sheria za Mungu ndani yetu? Ni Roho Mtakatifu. Second Corinthians. Lakini ndio sasa Roho Mtakatifu andika sheria za Mungu ndani yetu, lazima tuwe na Kristo ndani yetu. Kwa hiyo sasa tunahitaji kuwa na Kristo ndani yetu. Ndio Yesu anaitwa the Lord our righteousness. The Lord our righteousness katika Jeremiah chapter 23 verse 6. Kwa hivyo in short ni kwamba amani hii ambayo Yesu anataka tuwe nayo, anatutakia kila wakati, hata katika salamu anataka akae ndani yetu, aingie ndani yetu. Revelation 3:19, tumfungulie mioyo yetu ndio aingie, akae ndani yetu, akule pamoja na sisi. Na ni chakula gani Yesu anataka kukula na sisi wakati wa mwisho? Ni chakula gani Yesu anataka kukula na watu wake wakati wa mwisho? Si anatuita katika harusi? Si tunaitwa katika marriage supper? Revelation 19 verse 9. Heri walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo. Kwa hivyo anataka tukule, especially tujifundishe mafundisho ambayo anatuletea wakati huu kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya kufanya nini? Kusimama akija mara ya pili. So mafundisho ambayo Yesu anataka tumfungulie, tukaribishe Roho wake hapa ndio tukule pamoja na yeye. Ile tunaita the meat in due season.
In due season.
Yeah, Matthew chapter 25, the meat in due season ni chakula ambacho ni mafundisho ambayo yanatuandaa kwa ajili ya kuja kwake mara ya pili, kwa ajili ya karamu ya mwana kondoo. Kwa hivyo leo nataka tuendelee na kujifundisha kuhusiana na the battle of Armageddon. Tusomee Revelation chapter 16. Leo utaanzia verse 12 mpaka 16.
And the sixth angel poured out his vial upon the great river Euphrates.
Na huyo wa sita akakamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati,
And the water therefore was dried up,
na maji yake yakakauka,
that the way of the kings of East might be prepared.
ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. 13.
And I saw three unclean spirits like frogs come out of the mouth of the dragon,
Nikaona roho tatu mfano wa vyura za uchafu, mfano wa vyura zilizofanana na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka,
and out of the mouth of the beast,
na katika kinywa cha yule mnyama,
and out of the mouth of the false prophet.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Verse 14. For they are the spirit of devils,
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara,
working miracle, which go forth unto the king of the earth
zitokazo na kuwaendea wafalme wa
and of the whole world,
ulimwengu wote,
to gather them to the battle of that great day of God Almighty.
kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Verse 15. Behold, I come Behold, I come as a thief.
Tazama naja kama mwivi.
Blessed is he that watcheth and keepeth his garment,
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
lest he walk naked and they see his shame.
asiende uchi na watu wakaiona aibu yake.
Verse 16. And he gathered them together into a place called the Hebrews tongue Armageddon.
Wakawakusanya katika mahali paitwapo kwa Kiebrania Armageddon. Sasa tunaanzia na setting ya vita hii ya Armageddon ni katika between the sixth plague na seventh plague. Hapo ndipo kuna the battle of Armageddon itakuja kufikia kilele. Though tujue kwamba itakuwa imepangwa kabla, hata sasa hii inapangwa. Nasema these unclean, three unclean spirits ni nini? Katika verse 14.
Roho zidanganyazo.
Spirits of devils.
Yeah, spirit of devils working mirror.
Miracles.
Yeah. Sasa which are these spirits of devils? Which are these spirits of devils ambazo zinaonekana wakati wa mwisho zikifanya miracles? Where and where and where do we see the spirit of devils working miracles in the last days? Wapi katika mafungu ya Bible tunasoma kwamba shetani au mapepo zake ama wafuasi wake watafanya miujiza siku za mwisho? Na hizi ni mafungu tunajua. Wapi tunasoma shetani akifanya miujiza wa siku za mwisho?
Matthew 24.
Yes, Matthew 24 verse 24. Another verse inasemaje? Matthew 24:24 anasema kwamba kutatokea makristo wengi wa uongo nao watafanya ishara na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Na maajabu. Walio wateule.
Wateule.
Another verse, Revelation 13:13, soma inasemaje? Aya inasema hivi: na yeye afanye ishara kubwa na maajabu, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uja juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wote wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi wamfanyie sanamu ya mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akafanya nini?
Akapona.
Akaishi. Haya, another verse, tunaona shetani akifanya miujiza wakati wa mwisho.
Second Thessalonians.
Wabui, wabui. Wacha niwasaidie, ni Wathesalonike.
Second Thessalonians 9.
Wathesalonike chapter wa pili
Mstari wa 9.
chapter 2 verse 9 inasema hivi: yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo
Na katika madanganyo yote ya udhalimu.
na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuikubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu za upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Dhalimu.
Kwa hivyo Revelation chapter 16 verse 13 to 16 inaenda parallel na Revelation 13 verse 13 to 15, na pia hata Second Thessalonians chapter 2 verse 9 to verse 12, na pia Matthew chapter 24 verse 20 24. Ah, okay. Aya, tuendelee na kusoma. Pia ni wapi kwingine tunaona demons wakitangamana na the kings of the earth katika the book of Revelation? Demons wakitangamana na the kings of the earth.
Tangamana. Revelation 17.
Revelation 18.
Revelation 18 verse 2 inasema Babylon imekuwaje?
Imekuwa
Maskani ya mashetani
Ndani ya mashetani.
na roho mchafu.
na kila roho mchafu. Hebu soma English usikie, utapata unclean spirit pale.
18
Inasema hivi, acha nisome tafadhali. Verse 2,
Soma 3 3.
verse 3.
Verse 3 inasema
Other nations.
Kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, Na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Wafalme wa nchi wamezini naye. Soma 2.
Biblia inasema hivi, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani
Umekuwa, unasikia, umekuwa maskani ya mashetani.
na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Unasikia, ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuzika, ngome ya kila mwenye ngome ya kila,
Ndege, ndege mchafu
Mchafu.
na pia
kuchukiza.
Kiingereza kinasema you have become an
You become the full the and the become the habitation of devils and the hold of every foul spirit.
habitation of devils, whole spirit, full spirit.
And a cage of every unclean and hateful bird.
Of every unclean
Kwa hivyo three unclean spirits, Revelation 13 verse 16 verse 13 na 14 ni parallel na Revelation 18 verse 2 and 3, kwa sababu ndani ya Babylon kuna unclean spirit, unclean bird, foul spirit. Three unclean spirit katika verse 13, 14 kwa Revelation chapter 16. Kwa hivyo hiyo inaendeshana sambamba, na pia tunaona verse 3 kuna the kings of the earth ndani ya Babylon wamekusanywa wakaingia ndani ya Babylon.
ndani ya Babylon.
Kwa hivyo this is the same prophecy. Sasa evidence from the great controversy ya kwamba the spirit of the devils are demons. Evidence kutoka kwa spirit of prophecy ya kwamba this inaitwa three unclean spirits ni the spirit of devils or demon.
Huduma.
Demons
The Great Controversy, page 560, paragraph 1. Many will be confronted by the spirits of devils personating beloved relatives or friends. Unasikia, na watoto msifanye makelele hii. Ati wengi wata confronted, watakabiliwa na roho za mashetani wakichukua miili ya wapendwa wao au marafiki, and declaring the most dangerous heresies, wakitangaza zile uongo ambao ni hatari sana. We must be prepared to withstand them. Lazima tuwe tayari kufanya nini? Kuwapiga with the Bible truth that the dead know not anything and that they who thus appear are the spirits of devils.
Spirits of devils.
The spirits of devil. Kwa hivyo unafikiri ni njia gani sana sana mashetani wanakuja wakati wa mwisho kukusanya ulimwengu, especially the kings? Wanatumia the body of the dead people.
Dead body.
Watakuja wakichukua miili ya
Waliokufa.
waliokufa. Tutajuaje kwamba these three unclean spirits ni demons wakichukua miili ya watu? How can we know? Isaiah chapter 8 inaongea kuhusu nini? Ukianzia verse 6. Associate yourself, O ye people, and ye shall be broken in pieces. Unasikia sasa hapa kuna watu wakati huu mto unaonekana, kuna watu wanafanya nini? Wana associate, they are gathering together.
wanaungana
Inaenda sambamba na Revelation chapter 16 verse 12. Kuna mto Frati pale, na immediately after mto Frati kuna
Kublo.
three unclean spirits ambao wanakusanya akina nani? The kings of the earth.
Kings of the earth.
of the earth.
Associate, associate. Alafu sasa verse 10, take counsel together and it shall be come to naught. Kwa hivyo kuna kukusanyika. Verse 12 inasema, say ye not a confederacy to all of them whom they shall. Confederacy ni kama kuja pamoja.
Kuja pamoja.
Ya, sasa nataka uone nini wakati gani?
Confederacy.
Kitabu cha Isaiah chapter 8 verse 16 inasema kwamba bind up the testimony and seal the law among my disciples. Hiyo ni kazi gani inaendelea wakati wa mwisho? Ilikuwa inaonekana ikiendelea wakati wa mwisho. Sealing message,
Sealing message.
bind up the testimony, seal the law among my disciples. Sini sealing.
Sealing.
Sealing tunaiona Revelation chapter 7 na pia Revelation chapter 40.
Chapter 14.
Alafu verse 19 sasa ndio nataka uone. Verse 19 nasema hivi, And when they shall say unto you, seek unto them that are familiar spirits, and unto wizards, that the people and that the matter, should not a people seek unto their God for the living to the dead? Sasa hii inamaanishaje? Wakati wa mwisho kutakuwa na watu ambao wataenda kutafuta
Left. Habari kwa
habari kwa
Waliokufa.
waliokufa.
watu ambao wako na familia. Kiswahili kinasemaje?
Umesema ni verse?
Isaya chapter hiyo 8 verse 19.
Verse 19 imesema
19.
Acha huyu asome, soma.
Na wakati watakapokuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona.
Watu wenye pepo na kwa wachawi. Sasa hii familiar spirit katika Kiingereza, who are those? Ni akina nani wanakuwa na familiar spirits? Lakini tunajua verse 20 inasemaje? To the law and to the testimony.
ni testimony.
Testimony.
Si tunajua hiyo ni Revelation 14:12 ya kwamba watu wa Mungu watasema amri za Mungu na imani ya nani?
Imani ya Yesu.
Ufunuo 12:17, amri za Mungu na ushuhuda wa nani?
Wa Yesu.
Ushuhuda wa Yesu.
Sasa kuwa na familiar spirit inamaanishaje? Ni mtu ambaye ako na familiar spirit, ni mtu ambaye ako na uwezo gani? Tutajuaje ndio tujue familiar spirit ni pepo gani? Nataka pia kuwachangamsha bongo.
Yule yako na uwezo wa kutabiri.
Hiyo ni moja. Mtu ambaye ako na utupe Bible verse ama incidents moja katika Bible. Mtu ambaye ako na pepo ya familiar spirit katika Bible.
Sema Magus.
Jaribu tu.
Wakati wa Samueli, Sauli wakati wa vita.
Eh? Yes. Asante. Kisa hicho kitaweza kutuambia mtu wa familiar spirit mtu anafananaje. First Samuel chapter 28, soma verse 7.
Spirit.
Then said Saul unto his servant,
Then said Saul unto his servant,
Seek me a woman that hath a familiar spirit,
seek me a woman that has a familiar spirit,
that I may go to her and inquire of her.
that I may go unto her and inquire of her. Endelea verse 8.
Verse 8. And Saul disguised himself and put on other raiment.
Ehe, ati Sauli akavaa vazi lingine,
And he went, and two men with him.
alafu akamwambiaje yule mwanamke?
And they came to a woman by night and said,
Ya, akamwambiaje? Hii ndio maana sana.
I pray thee, divine unto me by the familiar spirit, and bring me him up,
Bring him up
Hima
whom I shall name unto thee.
whom I shall say unto thee. Kwa hivyo mtu ambaye ako na familiar spirit ni yule ambaye ako na uwezo wa kubring
Spirit.
demon ikuja kuchukua the body ya yule ambaye afanya nini? Ashakufa. Usisahau hiyo.
na wako siku ya leo
Ya, kwa hivyo basi kwa sababu Isaiah chapter 8 verse 9 to verse 20 inaenda parallel na Revelation chapter 16, then inamaanisha hivi, the three unclean spirits sana sana watatumia medium gani? Mashetani watatumia medium gani kuja kudanganya walio hai?
na kubashiri na
Watachukua mili ya wanadamu, sana sana wanadamu waliokufa.
watachukua miili waliokufa.
Usahau hiyo, usahau hiyo, sababu hiyo sana sana ndio maandiko yanafanya nini? Yanatuambia kutakuja kufanyi. Kitabu cha 8MR 345, acha nisome hapa, ulisema hamna vitabu hizo. 8MR 345. Baada ya dada wetu kuquote hiyo Revelation chapter 13, 16 verse 13 to 15, anasema hivi: Satan, sikiza hii, Satan and his angels will appear on this earth as men. Satan and his angels will appear on this earth as men
Men.
and will mingle with those of whom God's word says, some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and the doctrines of devils.
First Timothy chapter 4 verse 1. Kwa hivyo shetani na malaika zake watakuja watangamane na wale ambao Biblia inasema kwamba katika hiyo Wathesalonike wa First Timothy 4:1 ya kwamba wamefanya nini?
Imetokea.
Inasemaje First Timothy chapter 4? Some shall depart from the faith, giving heed to seducing
Seducing spirits.
Seducing spirits, doctrine of devils.
and the doctrines of the devil. Haya, wacha nianzie Great Controversy page 551 paragraph 2. 5 paragraph 552 paragraph inasema hivi. Sikiza hii. He has power to bring before men the appearance of their departed friends. Ati ako na uwezo wa kuleta mbele za watu muonekano wa yule ambaye alifanya nini? Rafiki yake yao ambaye alifanya nini?
Alipasa, alikufa.
The counterfeit is perfect. The counterfeit is perfect. Ya kwamba muonekano ile counterfeit ni nini? Mwigo ni inaonekana ikiwa kamilifu kabisa. The familiar look, hata kuonekana anaonekana tu kama yule alifanya nini?
Alienda.
The words, maneno, the tone, ile sauti yake, are reproduced with marvelous distinctness. Unasikia? Kwa hivyo the look familiar, unasikia familiar look. Kwa hivyo ni demons wako na classes tofauti, wako na ranks tofauti. Kuna demons ambao wanaitwa familiar spirits ambao wako na uwezo wa kufanya nini? Kuchukua any form. Hawa ndio saa ingine wanachukua hata form za wanyama, wengine wanachukua the form of a snake, a serpent, wanachukua any form. So hawa wako na uwezo wa kuchukua the form of those who died. 3SM 410 paragraph, kuanzia paragraph 2, under subheading inasema evil angels in the form of believers will walk in our ranks. Ati wa mashetani wakichukua miili ya waumini watakuja kati miongoni mwetu, watakuja miongoni mwa Waadventista. Sasa 410 paragraph 2, I have been shown that evil angels in the form of believers will walk in our ranks to bring in a strong spirit of unbelief. Si unaona hii ni hatari sana. Watakuja hata miongoni mwa Waadventista. 3SM 410 paragraph 2, these powers of evil will assemble in our meetings. Watakuja katika mikusanyiko ye,
Mkusanyiko wetu.
not to receive a blessing but to counteract the influences of the Spirit of God. 411 paragraph 1 nasema hivi, in this time of evil, in this time evil angels in the form of men will talk with those who know the truth. Ati wakati huu malaika wachafu wakiwa katika mifano ya watu watafanya nini? Wataongea na wale ambao wanajua ukweli.
Kweli.
They will misinterpret and misconstrue the statements of the messengers of God. Have Seventh-day Adventists forgotten the warning given in the 6th chapter of Ephesians? We are engaged in a warfare against the hosts of darkness. Unless we follow our leader closely, Satan will obtain the victory over us. Hiyo ni 3SM 411 paragraph 2. Kwa hivyo, hii the three unclean spirits ni demons impersonating coming in the form of human beings, especially the dead ones. Japo kuwa pia wanaweza kuchukua the living. Kama wanaweza kuchukua dead, ni ngumu sana kuwachukua the living. Si wanaweza kuchukua pia living. Great Controversy page 624 paragraph 1 and 2 inasema hivi: fearful sights of a supernatural character. Ati mambo ya kuonekana ambayo ni ya
Kuogofya.
supernatural, ni kitu ambacho sio cha kawaida.
Sio cha kawaida.
Will soon be revealed in the heavens. Itakuja hivi karibuni kuonekana wapi?
Mbinguni.
Nguni.
Angani.
Angani yani.
In token of the power of miracle working demons. Mfano wa Ishara mfano wa mapepo ambao wanafanya miujiza. The spirits of devils will go forth to the kings of the earth. Ati roho za mashetani zitawaendea wafalme wa ulimwengu
Ulimwengu.
and of the whole world. Anaquote kitabu gani? Revelation 16 verse 13 and 14.
Verse 13 verse 14.
To fasten them in deception, to fasten them. Hiyo jina usahau, to fasten them. Kwa hivyo already watakuwa deceived, lakini hii muujiza itakuwa ni ya kuwa fasten katika deception
Deception.
and urge them on to unite with Satan, na awasukume waungane na nani?
Shetani.
Na shetani, in his last struggle against the government of heaven, katika pambano la mwisho na serikali ya nani?
Ya mbinguni.
By these agencies, rulers and subjects will be alike be deceived. Ati kwa watoto mnyamaze ama mtoke. By these agencies, rulers and subjects will be alike deceived. Ati watawala na watawaliwa watadanganywa pamoja.
Pamoja.
Persons will arise pretending to be Christ. Ati pia kuna watu watatokea wakidai wao ni Kristo himself and claiming the title and worship which belongs to the world's Redeemer. They will perform wonderful miracles of healing and will profess to have a revelations from heaven, contradicting the testimony of the scriptures. Kwa hivyo kwanza shetani atatuma malaika zake wakichukua miili ya watu ambao wanadai wao ni Kristo. Hiyo ndio kwanza itatangulia. Kwa hivyo mapepo watakuja wakichukua miili ya watu ambao sasa wanadai hata saa ingine wao ni Kristo. Sasa sikiza next point, the next paragraph, Great Controversy page 624 paragraph 2. As the crowning act in the great drama of deception, Satan himself will impersonate Christ. Shetani mwenyewe atafanya nini? Atakuja kama Kristo.
Yesu.
The church has long professed to look to the Savior's advent as the consummation of her hopes. Ati kanisa limekuwa likitazamia kuja kwa Kristo mara ya pili kama kilele cha tumaini. Now the great deceiver will make it appear that Christ has come. Sasa shetani atakuja, atafanya ionekane kwamba Kristo amefanya nini?
Amekuja.
In different parts of the earth, Satan will manifest himself among men as majestic being of dazzling brightness, resembling the description of the Son of God given by John in the Revelation. Kwa hivyo shetani anakuja kama vile Revelation chapter 1 verse 13 to 15 aelezea Yesu. Si mwaisoma hiyo? Inamwelezea hata Yesu alitokea Yohana. Mmoja anaweza fungua akisoma. The glory that surrounds him is unsurpassed. Ati utukufu ambao unamzunguka hauwezi kulingani
Kulinganishwa.
by anything that mortal eyes have yet beheld. Chochote ambacho macho ya mwanadamu imewaiona. Inasemaje hiyo? Revelation 1 verse 13 to 15.
Inasema in the midst of the seven candlesticks,
In the midst of the seven candlesticks,
one like unto the Son of Man,
mmoja mfano wa mwanadamu
clothed with a garment down to the foot,
akiwa na vazi kutoka juu mpaka chini,
and girt about the paps with a golden girdle.
akiwa na mshipi wa dhahabu,
His head and his hairs were white like wool,
ati nywele zake ilikuwa kama
Nyeupe kama sufu.
nyeupe kama
Sufu
sufu,
sufu,
nyeupe.
as white as snow,
nyeupe kama snow.
theluji.
Nyeupe kama sufu.
Yeah. Soma akitafsiri alafu
And his eyes were as a flame of fire,
Na macho yake kama mwali wa moto.
and his feet like unto the fine brass,
Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana,
as if they burned in a furnace,
kana kwamba imefishwa katika tanuru.
and his voice as the sound of many waters.
Na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
And he had in his right hand
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume.
Fika 15, yeah? Kwa hivyo sasa the glory that surrounds him is unsurpassed. Ati utukufu ambao utazunguka shetani ni yule ambao haujawahi kulinganishwa na kitu kingine.
Kingine.
The shout of triumph rings upon the air. Christ has come, Christ has come. The people prostrate themselves in adoration before him. Unasikia watu watamwabudu? Unasikia Ufunuo 13 mstari wa 4 inasemaje? Baada ya dead wood kupona, inasema all
Dunia yote ikamsujudia Mungu.
and they worship who?
4. And they worshipped the dragon,
They worship the dragon. Kwa hivyo kwanza wataabudu the dragon.
which gave power unto the beast.
They give power to the beast.
And they worshipped the beast,
And they worship. Kwa hivyo wakati wa mwisho kuna watu who is dragon hapa wakati wa mwisho? Shetani anaitwa nani? That old serpent.
Serpent.
Kwa hivyo unaona shetani akija kama Kristo anatafuta tu kuabudiwa. They worship the dragon. Kwa hivyo watu watakuja kuabudu the dragon.
Dragon mwenyewe.
Sasa endelea. Watu tuendelee na kusoma.
Saying,
Afika hapo. Tuko kwa Great Controversy. The people prostrate themselves in adoration before him while he lifts up his hands and pronounces a blessing upon them. As Christ blessed his disciples when he was upon the earth. His voice is soft and subdued, yet full of melody. In gentle, compassionate tones, he presents some of the same gracious heavenly truths which the Savior uttered. Kwa hivyo ataongea maneno kama yale Mwokozi alifanya nini?
Aliongea.
He heals the diseases of the people, and then in his assumed character of Christ, he claims to have changed the Sabbath to Sunday and commands all to hallow the day which he has blessed.
Blessed.
Blessed. He declares that those who persist in keeping holy the seventh day are blaspheming his name by refusing to listen to his angels sent to them with light and truth. This is the strong, almost overmastering delusion. Nataka ushike hii jina. This is strong, almost overmastering delusion. Ni wapi tunasoma katika Bible ya kwamba one of the deceptions za siku za mwisho inaitwa strong delusion? Imesemaje wa Thessaloniki chapter 2 verse, soma kama ni verse ile ni
Wathesalonike wa pili tatu.
Waamini uongo.
inasemaje? Mara inasema kwamba this God will
God will
give them
Delusions.
strong,
delusion.
Delusions ili waamini uongo.
Kiingereza ndio tunatumia hiyo jina strong inatokea. Inasemaje? Angalia verse 11 hapo.
Verse 11, and for this cause God shall send them strong delusion,
God shall send them strong delusion
delusion that they should believe a lie.
Delusion.
that they should believe a lie. Sasa Great Controversy ikasema this is the strong, almost overmastering delusion.
The strong
So strong delusion kulingana na Wathesalonike wa pili chapter 2 verse 11 ni gani? Strong delusion ni gani? The strong delusion katika Wathesalonike wa pili chapter 2 verse 11 ni gani?
yeah,
Personation.
Satan personating Christ.
Personation. Personating Christ.
That's the strong delusion.
Strong delusion.
Yes. Itadanganya ikiwezekana walio wateule.
Walio tu.
Matthew 24 verse 20, verse 24. Sasa hebu tuchangamshe bongo pia. Shetani atapersonate Kristo lini? Is it after the close of probation or before the close of probation? Ni lini shetani atapersonate Christ?
After.
After the close of probation.
Mlango wa rehema ukifungwa, si ndio Yesu anarudi. Na Yesu sasa ndio anafanya kazi.
Yes. Inaweza kupeana sababu? Kufungwa, yani shetani akija kama Kristo, Unafikiri ni before or ni after the mark of the beast or ni before the mark of the beast? Is it, na pia wacha niwasaidie ndio tuwe na, je, is it after the death decree or before the death decree?
Before the death decree.
Before or after the mark of the beast?
Before, after the mark of the beast.
Yes, hata mimi naelewa hivyo. So shetani atapersonate Christ after the mark of the beast and the door of probation has been closed, but before the death decree. Before the death, hapo katikati. So baada ya sanamu ya mnyama kutengenezwa na serikali za dunia kulazimisha ibada ya Jumapili wakishikana na makanisa, basi watu wa Mungu watakapokuwa wanakuwa persecuted wakihubiri, itafika wakati sasa mlango wa rehema ufungwe. Mkumbuke mark of the beast, mlango wa rehema haufungwi after the mark of the beast, lakini ni hapo katikati. Lakini death decree ndio itaonyesha kwamba Roho Mtakatifu amefanya nini?
Ameondoka baba.
Ameondoka kabisa. Ndio sasa watoto, na hapo sasa ndio shetani atafanya nini? Atakuja kama Kristo. Baada ya mlango wa rehema kufungwa, ataruhusiwa. Roho Mtakatifu akiondoka, sasa shetani ataruhusiwa kufanya nini? Kuwadanganya waliokuwa fanya nini? Wathesalonike ikasemaje? God will set them strong in delusion that they may believe a lie because they receive not the love of the truth.
Waamini love of the truth.
Shetani ataruhusiwa kuja kama Kristo aweze kuwadanganya wale ambao walikataa the love of the truth.
Love of the truth.
The third angel's message ikihubiriwa. Pia another evidence, ukienda kwa Great Controversy, hii chapter ambayo shetani anakuja kama Kristo inaitwa the time of trouble.
Time of trouble.
Na time of trouble itakuja after the mark of the beast.
Judgment loss to the beast.
The mark of the beast.
Yeah. Sasa hii next paragraph inaweka vizuri. Great Controversy page 624, the next paragraph inasema hivi. Nataka uone kwa kweli hii itakuja after the mark of the beast, lakini before the death decree, sababu hii ndio itachochea marais waweke death decree. 625 paragraph 1, the next paragraph. But the people of God will not be misled. Lakini watu wa Mungu hawatafanya nini?
Lakini watu wa Mungu hawatapotoshwa.
The teachings of this false Christ
Mafundisho ya huyu Kristo wa uongo
are not in accordance with the scriptures.
hayakubaliani na maandiko.
His blessing is pronounced upon the worshippers of the beast and his image.
Baraka wake anautoa kwa waabudu mnyama na sanamu yake.
The very class upon whom the Bible declares that God's unmingled wrath shall be poured out.
Kundi lile ambalo Biblia hulieleza kwamba ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa italimwagikia.
Ya, kwa hivyo shetani atakuja kuwabariki wale ambao already wamelaaniwa. Ya kwamba nyinyi mtapokea ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya kuabudu mnyama na sanamu ya kupitia kwa alama ya mnyama.
Ghadhabu ya Mungu.
Kwa hivyo shetani anakuja kama Kristo baada ya mark of the beast. Yes, ndio anakuja sasa kufasten. Tumesikia kufasten. Great Controversy ikasema kwamba to fasten them in the deception, in the deception. Lakini pia anatafuta kudanganya watu wa Mungu. Mnaamini hivyo?
Satani.
Yeah, akija pia anatafuta pia kudanganya watu wa Mungu. Last Days Events page 164 paragraph 1 inasema hivi: Satan pretends to answer the saints' prayers. Shetani atajidai kujibu maombi ya akina nani?
Watakatifu.
Satan sees that he is about to lose his case. Shetani ataona kwamba sasa ako karibu kupoteza
Kesi.
kesi yake. He cannot sweep in the whole world. Hawezi kuufagilia ulimwengu. He makes one last desperate effort to overcome the faithful by deception. Ati anafanya sasa juhudi ya mwisho kabisa kuwashinda watakatifu kwa udanganyifu. He does this impersonating Christ. Anafanya hivi Kwa kuja kama nani? He clothes himself with the garment of royalty with which have been accurately described in the vision of John. Tumesoma hiyo. He has power to do this. He will appear to the deluded followers, the Christian world who received not the love of the truth but had pleasure in righteousness. Hiyo tumesoma pia. Transgressing the law as Christ coming the second time. Sasa soma, sikiza hii pia. Last Days Event, page 165, paragraph 1. One effort more. One effort more.
More.
Juhudi moja
zaidi.
And then Satan's last device is employed. Na basi device ni ujanja wake anautumia sasa.
Mahira.
He hears the unceasing cry for Christ to come. Anasikia watu wakisema Kristo
Kristo yuaja.
Anasikia watu wakiomba, watakatifu wakisema Yesu fanya nini?
Yesu kuje.
Yesu uje, Yesu uje, Yesu uje. For Christ to deliver them. Yesu ukuja fanya nini?
Tukomboe.
Utukomboe. Yesu kuja utukomboe.
Komboe.
This last strategy is to personate Christ and make them think their prayers are answered. This last strategy is to personate Christ and make them think their prayers are answered. This last strategy is to personate Christ and make them think their prayers are answered. Akija kama Kristo pia atajaribu, atakuja kama yule ambaye anajibu maombi ya watakatifu. Yes. Kwa hivyo hii itakuwa pia inalenga kuwadanganya watakatifu. Lakini watakatifu hawatadanganyika. Okay. Haya, ujue pia tutaamrishwa tuabudu hiki kiumbe. 6 BC 1105 paragraph 11. He will personate Christ, he will personate Jesus Christ, working mighty miracles, and many will fall down and worship him as Jesus Christ. Watu wataanguka wakimwabudu kama Yesu. We shall be commanded to worship this being, whom the world will glorify as Christ. What shall we do? Tell them that Christ has warned us against just such a foe who is man's worst enemy, yet who claims to be God, and that when Christ shall make his appearance, it will be with power and great glory, accompanied by 10,000 times 10,000 angels and thousands of thousands, and that when he shall come, we shall know his voice. Tutalazimishwa kuabudu hiki kiumbe. Kwa hivyo wakati wa mwisho pia kutakuwa na kuabudu joka, shetani mwenyewe, na pia mnyama, na pia sanamu ya mnyama. Yeah, three. Hawa watatu. 7 BC 983 paragraph 1. Satan is also mustering his forces of evil, going forth unto the kings of the earth and of the whole world, to gather them under his banner, to be trained for the battle of that great day of God Almighty. Satan is to make most powerful effort for the mastery in the last great conflict. Kwa hivyo shetani kwa kweli analenga viongozi wa dunia, sababu akikusanya viongozi wa dunia, viongozi nao watatumika kufanya nini? Kufanya vita na watakatifu. Sasa katika Revelation chapter 17 verse 13 tumesoma kwamba yule the 10 horns have one mind, they have one man, and they shall give their power unto the beast, and they shall make war with the who? The Lamb. Lakini the Lamb atawashinda, maana yeye ni Lord of Lords na King of Kings. Na wale ambao wako nao ni wale ambao waliitwa wakateuliwa na ni waamini. Na pia hii vita tunaiona wapi wapi? Where else do we see dragon making war with the saints? Revelation chapter 12 verse 17. Okay.
Ni wapi tunaona naye Yesu akirespond? Wapi tunaona Yesu akirespond? Revelation chapter 19 verse 11. Yesu anaonekana akija, mbingu zikafunguka na
Oh, hekalu la mbinguni.
Revelation 19 verse 11, sio 11 19.
Oh, 1911.
13 19 11 nasemaje? Kisha nikaona mbingu zikafanya nini?
Kufukuka.
Kufunuka.
Hebu soma usikie.
Kisha nikaziona mbingu zimefukuka,
Kisha nikaziona mbingu zimefunguka,
zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba
ahukumu na kufanya vi. So does Christ make war? Does Christ make war? Inasemaje tena? Inasema, soma hiyo hiyo ame to make to judge and to. Inasemaje?
Nasoma. Kisha
Soma Kiingereza pia.
And I saw heaven opened,
And I saw heaven open.
and behold a white horse, and he that sat upon him was called Faithful and True, and in righteousness he doth judge and make war.
Behold a white horse. Kwa hivyo does he make war? Yes, but in righteousness.
Oh, in righteousness.
Yes, he does make war, but in righteousness.
In righteousness.
In righteousness. So vita ya Yesu sio kama ya shetani. Shetani anafanya vita na wale ambao ni waaminifu, ambao ni wa Mungu. Lakini Yesu huwa anafanya ile tunasema avenge. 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 Ni kama kurepay, it's like to pay back. Mnanielewa? He pay back. Yeye anakuja ku pay back.
Pay back.
Kwa wale ambao wanafanya vita na yeye na pia wanafanya vita na watakatifu, he will come to pay back. Tutakuja kuona hiyo.
Kwa haki.
Yes, kwa hivyo hata tutaweza fika hapo. Tutaweza jimalizia verse mpaka verse 21. Pia Revelation chapter 6 verse 14 to 16. Alipofungua muhuri ya ngapi? Ya saba. Mbingu zikaondoka kama ukura.
Kama ukurasa.
Yes, alafu ni kitu gani kinafanyika?
Kama ukurasa.
Wafalme wakafanya nini?
Wakalia wakisema,
Hebu soma usikie. 6, Revelation 6.
Milima. Inasema hivi.
Yes.
Inasema, na wafalme wa dunia na wakuu, majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango la
Wakajificha. Kwa hivyo wafalme, majemedari ndio wanatangulia watu, watatangulia watu kutoroka Na majemedari.
kutoroka.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba wao ndio walikuwa kipaumbele kupigana na Kristo.
Kristo.
Ndio sasa ndio watakuwa tena wa kwanza kutoroka.
Kutoroka.
Kutoroka. Ukienda verse 17 anasemaje?
Okay, 17. Kwa maana siku hiyo kuu, siku hiyo kuu
Inakuja.
ya hasira yao inakuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Ya, sasa katika hii vita ambayo Kristo ana respond, ukienda kwa hiyo Ufunuo 19 mstari wa 19 mpaka 21, mnyama atashikwa atupwe katika moto, na pia sanamu ya nabii wa uongo, na pia the remnants watafanya nini? Watauawa na upanga ambao unatoka kinywani mwa na nyama zao zitaliwa na ndege wa mbinguni, ndege wa angani.
Ni mwake.
Pia katika kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 17, hebu sikia vile atafanya. Ufunuo 16 mstari wa 17 mpaka 17, atapigana naje nao mpaka 19 mpaka 21.
Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa.
Pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, Wala tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo.
Kwa hivyo tetemeko kuu la nchi, endelea.
Na mji ule mkuu ukagawanyika kama mafungu matatu.
Unasikia tetemeko litagawanya ile Babylon mara tatu.
Na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu, kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake.
Yes, Babeli itapewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu yake. Endelea.
Kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena, na mvua ya mawe kubwa sana ya mawe mazito kama talanta ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu
Kwa hivyo hivi ndivyo to make to judge and to make war in righteousness.
ya lile pigo.
So pigo la saba ni pigo la Mungu, ana judge na ku make war in righteousness. It's a payback. It's a payback. Anakuja kulipa, to avenge. Oh, God really, Mungu anafanya vita, lakini sio kama shetani. Tunaona vita ya shetani alianza mbinguni, yeye ndiye alifanya nini? Aliingilia serikali ya Mungu na akapigana na serikali ya Mungu. Ufunuo 12 mstari wa 9. There was war in heaven. Dragon ndiye akafanya vita na nani? Michael.
Michael.
Lakini Michael na his angels wakafanya nini? Wakarespond. Hiyo imeandikwa pia katika Our Writings. Our Writings ukisoma page 145 paragraph 2 utasikia kulikuwa na pambano mbinguni. Baada ya argument kukosa, baada ya, unajua shetani alijaribu, malaika walijaribu kumshawishi shetani, Yesu akajaribu kumshawishi shetani akakataa. Basi hatimaye sasa shetani alipochukua hatamu ya kupigana na serikali ya Mungu, basi Yesu na malaika zake wakafanya nini? Wakakabiliana na yeye, kukawa na vita, kulikuwa na vita, vita, vita. Hebu soma rating, wacha nisome, najua hamna hii. Ah, hamna vitabu hapa. Writings page 145 paragraph 2. I wish wale ambao wanasema Mungu hawezi kutumia nguvu wangesoma hii. Wakati Mungu akituokoa hatumiagi nguvu, lakini kukabiliana na shetani anatumia mamlaka. Hebu sikia hii. Our Writings page 145 inasema hivi: Satan ambitions to exalt himself and unwilling to submit to the authority of Jesus was insinuating against the governments of God. Some of the angels sympathized with Satan and in his rebellion, and others strongly contended for the honor and wisdom of God in giving authority to his son. There was contention among the angels. Satan and his sympathizers were striving to reform the government of God. They wished to look unto the unsearchable wisdom and ascertain his purpose in exalting Jesus and endowing him with such unlimited power and command. They rebelled against the authority of the Son. All heavenly hosts were summoned to appear before the Father to have each case decided. It was there determined that Satan should be expelled from heaven, and with all the angels who had joined him in rebellion. Kwa hivyo kikao kile ndio kuliamriwa shetani afanya nini? Atafurushwa kutoka mbinguni. So, shetani alipiga hiyo, alikataa hiyo, akaanza kupiga.
Ngara.
Then there was war in heaven. Angels were engaged in the battle. Malaika walikuwa wanahusika katika vita.
Vita.
Satan wished to conquer the Son of God and those who were submissive to his will. But the good and the true angels prevailed, and Satan with his followers was driven from heaven. Kwa hivyo hapo ilikuwa kweli ni kubebelezwa. Haikuwa kubebelezwa, ni kufurushwa kutoka mbinguni.
Mburusho.
Na nashukuru hapa, nafikiri kuna fundisho tumekuwa mbeleni tunalishika ya kwamba shetani ni kujitoa, alijitoa mbinguni, na ni kutokuelewa kitabu cha Jude chapter 1 verse 6. Jude 1:6 inasemaje? The angels that kept not their estate but left. Mnajua kuna fungu kama hiyo? Malaika ambao walifanya nini? Inasemaje?
And the angels
And the angels
which kept Not their first estate,
Which kept not their first estate,
but left their own habitation,
but left their own habitation.
He hath reserved in everlasting chains and darkness unto
Sasa ni lini Satan and his angels wali left their habitation? Ni wakati walikataa kutosheka katika madaraka, mamlaka ama nafasi ambazo walikuwa wamefanya nini?
Umepewa
Hii hailegi kutoka mbinguni, kufurushwa kutoka mbinguni. Sasa ni kwa sababu ya unaona mtu akienda wrong error inakuwaga ana twist kidogo.
kidogo tu.
Hii ya Jude 1:6 hailegi kufurushwa kutoka mbinguni, bali inalenga wakati shetani alifanya nini? Na mashetani waliondokea their position. Walipoondokea those positions wakakosa kuridhika na those positions, ndio wali left their estate. Lakini sasa hii ya mbinguni sio kwamba walitoka kwa hiari, walifurushwa kwa lazima, maana walikuwa wamekatalia huko, walifurushwa kwa lazima. Tusome PK 175. Hata sasa kuna kuwaga na vita. PK 175, 175 paragraph 3. The battles waging between the two armies are as real as those fought by the armies of this world. Ati vita ambayo inakuwa kati ya hawa armies ni
Majeshi.
majeshi hawa wawili ni ya hakika kama ile ambayo inapigana na wanajeshi wa ulimwengu. And on the issue of the spiritual conflict, eternal destinies depend. Kwa hii inaelezea kuhusu vita kati ya malaika wa Mungu na malaika wa shetani hapa sasa duniani, wakati wanakabiliana kujaribu kuokoa wa shetani anapokuwa akishikilia watu wa Mungu, nao malaika wa Mungu anakuja kuwaokoa, kunakuwa na mapambano makali. Kwa hivyo
Umesema ni 174.
paragraph 3 one, hapo katikati mwisho, line ya mwisho. Okay. Kwa hivyo na hii ni kumalizia sasa. Tumesikia swali, does God make war?
Yes.
Yes, lakini in
In righteousness.
Yes.
righteousness. Exodus chapter 15 verse 3 inasemaje? Exodus 15 verse 3. Bwana anaitwaje? The man of war.
The man of war.
Kwa hivyo ni tuelewe pia, tusije tukaharibia Mungu tabia. Mungu anapofanya war ni kujudge, anakuwa ni judgment.
Akijudge.
Ni judgment ambayo tunaita righteous judgment.
Judgment.
Sio kama shetani. Shetani anapofanya war anafanya na watu wa Mungu ambao ni righteous. Anafanya na watu wa Mungu ama na Mungu ambaye ni righteous. Lakini Mungu anapofanya war ni righteous judgment, ana judge kwa justice, kwa ana make war.
Justice.
Sasa alipoamrisha Waisraeli wafanye vita, tunaweza mkosoa?
Hatuwezi kumkosoa.
Hatuwezi kumkosoa na hatuwezi kusema hii sio tabia yake. Hebu some kitabu cha Second SM 322. Second SM, Second Selected Messages book 2 page 332 paragraph 1 2 na pia 333 paragraph 1 inasema hivi: The Lord commanded Moses to vex the Midianites and smite them. Ati Mungu akaamrisha Musa aweze kufanya nini wa Midiani? Vex, hii jina inamaanisha jina Kiswahili?
Kuwadhihaki.
Vex. Because they had vexed Israel. Kwa sababu walikuwa wamefanya nini?
Wamedhihaki.
Sio kudhihaki, kuvex. Natafuta maana yake na Kiswahili.
Vex.
Because they had vexed Israel with their wiles, where they had beguiled them to transgress the commandments of God.
Kuwavutia yani.
Yes, to vex ni kama kuadhibu. Next paragraph. The Lord commanded Moses to avenge the children of Israel of the Midianites. Kwa hivyo Mungu akawaambia Waisraeli wafanye avenge. To avenge is to pay back the Midianite. Mungu hafanyi vita vile shetani anafanya vita, lakini ana avenge, ana pay back,
Village.
ana pay back, analipa kadri na kila mtu alikuwa amefanya nini,
Vifaa.
amefanya. Moses commanded men of war to prepare for battle against the Midianites. Next paragraph, sababu ya muda. Moses commanded the men of war to destroy the women and male children. 333 2SM 333 paragraph 1 nasema the Lord is regarded as cruel by many in requiring his people to make war with other nations. They say that is contrary to his benevolent character, but he who made the world and formed man to dwell upon the earth has unlimited control over all works, the works of his hands, and it is his right to do as he pleases and what he pleases with the work of his hands. Man has no right to say to his maker, "Why dost thou judge thus?" There is no injustice in his character. He, the ruler of the world and the larger portions of his subject, he is the ruler of the world and a large portion of his subjects have rebelled against his authority and have trampled upon his law. Kwa hivyo kifupi ni kwamba point tunahitajika kushika hapo ni kwamba yes, the Lord does make war, but in order to judge, na he judges righteously. So swali, should God's people, tukuje kwa watu wa Mungu, do God's people make war? Hii ndio sehemu tunataka kumalizia. Watu wa Mungu, Bible inasema they make war.
4.
Do God's people make war? Yes or no? Or yes, no. Do God's people make war?
Yes.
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 Kupigana na shetani yule joka. Kupigana na shetani.
Okay.
Wakisimama imara.
Psalms 144 paragraph 4 inasemaje? Psalms 144, do God's people make war? Psalms 144 inasema, "Blessed be the Lord my strength, which teacheth my hands to war and my fingers to fight." Kwa hivyo watu wa Mungu wanafanya war, lakini ni vita gani wanapigana? Sasa tunaitwa kupigana, kufanya vita. Kwanza ieleweke kwamba sisi hatufanyi vita na
Na mapasta.
mapaga, especially wakati kweli ni Mungu alifanya nini? Alikuwa anataka Waisraeli wa avenge, so aliwatumia kama his weapons kufanya nini? His judgment. Na ni kwa sababu kulikuwa na
Theocracy.
theocracy. Saa hii hakuna theocracy.
Theocracy.
Theocracy ilisha wakati Waisraeli walifanya nini? Wali mkataa Mungu kama mfalme wa mfalme wa.
Kama ufalme wao.
Saa hii hatustahili kufanya vita na kupigana kupigania ufalme wa Mungu tukitumia physical carnal weapons. Wakati Peter alichukua upanga akipigania Yesu, alikuwa analenga labda kichwa, lakini akakata sikio la msichana. Yesu alimwambiaje? Rudisha upanga mahali pake, kwa maana auaye kwa upanga atafanya nini?
Itakuwa na upaka.
Atauawa kwa upanga. Sasa vita gani tunahitajika kupigana nayo? Na mafungu mawili mafungu machache hapa.
Efeso.
Yeah, tusome kitabu cha First Corinthians, Second Corinthians chapter 10 verse 3 to 5. Haraka haraka.
First Corinthians
2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5.
Chapter 7 verse.
2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5.
Nasema hivi, maana ikawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
For though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuianguza ngome,
For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds,
tukiaguza mawazo na kila kitu kilichoinuka
casting down imaginations and every high thing that exalted itself against the knowledge of God,
kijiinuapo juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
and bringing unto captivity every thought to the obedience of Christ,
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia.
and having in a readiness to revenge all disobedience when your obedience is fulfilled.
Yes.
Hiyo ni vita gani? Hebu tuendelee tukisikia hiyo ni vita gani?
First Corinthians
First Corinthians chapter 9 verse 25 to 27.
nasema hivi, na kila ashindanaye katika michezo
Na kila ashindanaye katika michezo
hujizuia katika yote.
hujizuia katika yote.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee kwa taji iharibikayo,
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapate taji iharibikayo,
bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Ndio.
Endelea.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa,
Hata mimi napiga mbio, halafu
bali nautesa mwili wangu
nautesa mwili wangu na kuutumikisha.
na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine,
Nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Kwa vita ambayo tunapigana ni vita na miili yetu na kuvitiisha miili yetu, kuvitiisha miili yetu, kuitiisha miili yetu. So
na kutesa mwili na kuutumikisha.
the greatest battle ambayo Mkristo ako nayo ni kufight against himself. Ukumbuke ndani yetu kuna the law ambayo inapigana na, hebu soma Romans chapter 7 verse 23 usikie. Ndani yetu kuna law ambayo inafanya vita. Romans chapter 7 verse 23.
Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali
Lakini katika viungo naona sheria iliyo mbali inapiga vita
inapiga vita na ile sheria ya akili zangu,
na ile sheria ya akili zako. Kwa hivyo ndani ya Paulo anasema kwamba kuna sheria iko katika viungo vyake inafanya vita na sheria iliyo katika mawazo yake.
mawazo yake.
Kwa hiyo sasa kuna sheria ndani yetu, kuna ile tunaita self inapigana na the law of life ndani yetu
Acha nimalizie. Na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi
na kunifanya mateka ya sheria za.
iliyo katika viungo vyangu.
Kwa hivyo sasa we should fight, the greatest battle is to fight with the law in our selves ambayo huwa inafanya vita na the law inatufanya tutende dhambi.
Dhambi.
So hiyo self ndio tunaitwa kufanya vita nayo sana. Na hii self tunaishindaje? Akimaliziaje verse 25?
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu natumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Basi kama ni hivyo, kwa hivyo yeye anasarenda kwa Kristo, anasarenda. Kwa hivyo hii vita tunaishindaje? Ni kwa kusarenda kwa Kristo.
Kristo.
Kwa Kristo, kusurrender yourself to Christ, surrendering yourself to Christ every always, ndio uweze kushinda ubinafsi. Kitabu cha Step to Christ page 43 paragraph 2. The warfare against self is the greatest battle that was ever fought.
Ati vita dhidi ya na ubinafsi ndio vita kubwa ambayo imewahi fanya nini?
Fanya.
The yielding of self, kusurrender
Binafsi.
surrendering all to the will of God, kusalimisha yote kwa mapenzi ya Mungu, requires a struggle, inahitaji kung'ang'ania, but the soul must submit to God before it can be renewed in the holiness. Kwa hiyo vita kubwa ni kusurrender, nani kuchagua nani atatafanya nini? Atakutawala. Mount of Blessing, page 141, paragraph 2. The Christian life is a battle and a match. Maisha ya Mkristo ni unafanya vita na unaenda mbele.
Naenda mbele.
But the victory to be gained is not won by human power. Lakini vita ambayo ina shida, yani ushindi haupatikani kwa nguvu ya mwanadamu. The field of conflict is the domain of the heart. Uwanja wa mapambano ni utawala wa moyo. Nani atatawala moyo? The battle which we have to fight, the greatest battle that was ever fought by man, is the surrender of self to the will of God. Ni kusalimisha nafsi kwa mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
The yielding of the heart to the sovereignty of love. Sasa sikiza hii. The old nature born of blood and the will of flesh cannot inherit the kingdom of God. The hereditary tendencies, the former habits must be given up. Zile tabia tumezaliwa nazo, zile tumerithi, lazima zifanye nini? Zitupiliwe, zitupiliwe mbali.
Isitupiliwe mbali.
Kwa hivyo, he who determines to enter the spiritual kingdom will find that all of the powers and the passions of an unregenerate nature, backed by the forces of the kingdom of darkness, are arrayed against him. Selfishness and pride will make a stand against anything that would show them to be sinful. We cannot of ourselves conquer the evil desires and the habits that strive for mastery. We cannot overcome the mighty foe who holds us in his thrall. God alone can give us the victory he desires us to have, the mastery over ourselves. Anatamani tuweze kujishi our own will and ways, tushinde mapenzi yetu wenyewe na njia ze.
Kuitiisha.
But he cannot work in us without our consent and cooperation. The divine spirit works through the faculties and the powers given to man. Our energies are required to cooperate with God. The victory is not won without much earnest prayer. Ati hii ushindi hawezi kupata bila maombi. Mnasikia wale mnalala? The victory is not won without much earnest prayer.
Prayer.
Without the humbling of self at every step. Bila kusalimisha nafsi kila hatua.
Kila hatua.
Our will is not to be forced into cooperation with the divine agencies, but it must be voluntarily submitted. Kwa hivyo kusalimisha kwa kujitaki. We were it possible to force upon you with hundredfold greater intensity the influence of the Spirit of God, it would not make you a Christian a fit subject for heaven. Kwa hivyo ndio mnasikia Wakristo wanaita hata kuomba, hata maombi ya kufunga. Nashukuru hata kesho tutakuwa na maombi ya kufunga. Hii inasaidia kudunisha ile tunaita the selfishness. Kwa hivyo pia hii andika chini sababu ya muda. Tunaambiwa to strive kuenter into the straight gate. Lazima tung'ang'ane kuingia katika njia ya mlango ulio mwembamba.
Mlango ulio mwembamba.
Hiyo ni Luka chapter 13 verse 24. Pia tunaambiwa to strive 2 Timothy chapter 2 verse 5. Kuanzia 3.
Oh.
Ushiriki taabu pamoja nami
Ushiriki taabu pamoja nami
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
kama askari mwema wa Kristo. Si unaona vile maaskari wanashindana, yani wanapambana. Juzi niliona maaskari ambao walitoka kule ni Haiti. Si unaona maaskari wanapambana sana wapate hii mambo ya dunia hii, ushindi wa dunia hii.
Wa
Lakini sisi tunaitwa, tunarudia, but
Verse 3.
Ushiriki taabu pamoja nami
Endure hardness as a good soldier of Jesus Christ.
kama askari mwema wa Kristo Yesu. No man, oh, kwa Kiswahili.
Endelea 4.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia,
No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life.
ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Okay, 5.
5. Hata mtu akishindana katika machezo
And if a man also striveth for masteries.
hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Yes, kwa hivyo we should strive for masteries. Tujishinde sisi wenyewe vile tumesikia. Tushinde ubina. Ni lazima tushinde nafsi. Romans chapter 15 verse 30.
Ndugu zangu,
Ndugu zangu, nawasihi.
nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu.
Kwa hivyo maombi tunaambiwa tujitahidi kuomba pamoja, na tulikuwa tumeweka hata kanisa kwamba tutakuwa tunaomba saa 11 na pia saa 3 ya usiku. Kwa hivyo ni vizuri kujitahidi kuomba pamoja, na pia tujitahidi kuhubiri the gospel. Verse 20 nasemaje? Romans chapter 15 verse 20. Tujitahidi kuhubiri Injili.
Kadhalika
Kadhalika.
nikijitahidi kuihubiri Injili,
Kwa hivyo unajitahidi kuhubiri Injili, mnajua ni kujitahidi sana.
Kabisa.
Sababu unasikia ni kama mwili unakataa.
nisihubiri
Sijui kama wewe umewahi experience hivyo. Unajisizi, unaamka asubuhi unasikia ni kama all forces ziko against wewe kutoka kuhubiri. Lakini ukiondoka kwa imani, uanze, unapewa nguvu. Hata kuhubiri, mlifikiri wale wanahubiri, tunakuwa na battle every day. Tunakuwa na battle every day. Na ukikosa kuhubiri siku moja unafifia. Mimi nikikosa hata kuhubiri siku moja, ile the following day nakaa nasikia ni kama hata kuongea sauti hakuna. Kuhubiri ni kustra. Pia tujitahidi kufanya kazi kadri vile Mungu anafanya kazi. Unajua Mungu ndiye anafanya kazi ndani yetu. Wakolosai 1:29 inasemaje?
nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi
Nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi.
kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Kwa hivyo Mungu ndiye anafanya kazi ndani yetu na sisi tunajitahidi kufanya kazi pamoja na yeye. We strive to work with him. Alafu hii ndio nilikuwa natafuta Wafilipi 1:27, tujitahidi pamoja, tujitahidi kuja pamoja. Inasemaje?
Kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo moja, mkishindania imani.
Mkishindania
Imani.
Imani ya Injili.
imani ya Injili. Hebu soma the last part, Kiingereza inasemaje? Striving for the, hiyo the last part.
Striving together for the faith of the gospel.
Striving together for the faith of the gospel.
The gospel.
Kwa tunaitwa ku strive together for the faith of the gospel.
The gospel.
For the gospel. Na pia kitu kingine tunaambiwa to strive to get ni
Shika.
Waibrania chapter 12 verse 4 inasemaje?
You have not yet resisted unto blood,
You have not yet resisted unto blood,
striving against sin.
striving against sin.
C.
Kwa hivyo itafika wakati tunapoendelea kustrive against sin, hata tumwage damu. Tumwage damu. Unasikia? Kufanya vita na dhambi. Itabidi wakati wa mwisho, na Wakristo hata wa zamani waliweza kupitia hiyo, ikabidi wamwage damu yao kwa ajili ya ku striving against sin. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie. Sasa tukistrive hivyo, tutakuja kupokea taji ya uzima. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Tukifanya vita hiyo ambayo tunaitwa kufanya, tutawekewa taji ya uzima. Inasemaje?
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza,
mwendo nimeumaliza,
imani nimeilinda.
imani nimeilinda. Endelea. 8.
8.
Baada ya hayo, nimewekewa taji ya haki,
Baada ya hayo, there is laid up for me
taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki
a crown of righteousness which the Lord the righteous judge
atanipa siku ile,
shall give unto me at that day,
wala si mimi tu,
and not to me only,
bali na watu wote pia
but unto all them also
waliopenda kufunuliwa kwake.
that love his appearing.
Maagizo ya kibinafsi.
Kwa Bwana Mungu atusaidie basi tufanye vita hii, tufanye vita hii ndio tukuje kushinda mnyama na sanamu yake, tukuje kushinda mapepo wakati wa mwisho. Wacha tumalize na ombi. Tunakushukuru Baba yetu kwa fundisho ambalo umetufundisha siku ya leo kuhusiana na vita za ya Armageddon. Tunazidi kukuomba utufunulie zaidi na zaidi mambo haya. Tusaidie kwa sasa hivi tuweze kusalimisha nafsi kwako Kristo, ndio ubinafsi uweze kusulubishwa pamoja na Kristo, ile nia ya zamani isulubishwe pamoja na Kristo, tabia zetu ambazo tulirithi na zingine tumetengeneza ziweze kubadilishwa, ndio tuweze kushika amri za Mungu zile 10 na tuwe na imani ya Yesu, ndio tuweze kushinda hatimaye mnyama na sanamu yake na kushinda alama ya mnyama na hesabu ya jina lake. Uwe nasi tunapotawanyika tukienda manyumbani, uwe mchungaji wetu wiki hii, uwe nguvu yetu, uwe hekima kwetu, uwe msaada wetu, uwe kimbilio letu Yesu. Tunaomba uzidi kujifunua kwetu. Tunaanza kufunga jioni ya leo, tunaomba tukifunga uwe nasi na ututembelee, utuonyeshe mambo makubwa na mengi ambayo hatuyajui. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Sure.